Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Ebana, Juni 2, 2019 ni siku ya kukumbukwa vizuri sana kutokana na mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Taifa ambayo imewakutanisha timu Kiba na timu Samatta, kwa maana ya marafiki wa Alikiba na marafiki wa Mbwana Samatta. Hii ikiwa ni kampeni maalum ya Nifuate 2019 kupitia taasisi ya Samakiba Foundation. Yapo mengi sana ambayo yalitokea uwanjani, lakini haya ni baadhi ya matukio ambayo yametikisa katika mechi hiyo. Tukio la kwanza ni kuhusiana na aina ya wasemaji wa timu zote mbili, ambapo timu Kiba msemaji alikuwa ni Sudi Brown na timu Samatta msemaji ni Haji Sande Manara. Asili ya hawa watu ni kutumia vizuri sana mitandao ya kijamii, lakini pia namna ambavyo walitambiana kupitia vyombo vya habari. Ila mwisho wa siku timu Samatta ambayo inaongozwa na Haji Manara ikaondoka na ushindi wa mabao 6-3, hali ambayo imemfanya Haji Manara kuendelea kutamba kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na mechi hiyo, na kama ambavyo ulikuwa ukimsikia akizungumzia kwamba Sudi Brown ameweka hirizi na vitu kama hivyo.
Sudi Brown shehe, wewe mwanadamu gani unatembea na mailizi hapa, unatembea na maski kila siku? Wewe ushasikia mwanadamu anatembea na maski kila siku? Yule akatembea na maski. Ndio hawa ana ilizi pale, mkimsacha ana ilizi kama 400. Na yule mwambie na yule marubadu anaosha vyombo Ulaya. Hii ndio timu Samatta.
Lakini pia tukio ambalo lime take over kwenye mechi hiyo ni kuhusiana na mabadiliko ya kipa ambaye alikuwa akidakia kwenye timu ya Alikiba, kwa maana timu Kiba, ambapo mwanzoni alikaa Aish Manula langoni, lakini baadaye kukafanyika mabadiliko akaingia Tundaman ambaye naye alijitahidi kuokoa michomo, lakini mwisho wa siku na yeye akaruhusu kukamilisha ile karamu ya mabao 6 ambayo limiminiwa. Ni kitu ambacho hakikudhaniwa kwamba sabu ambayo ingefanyika pale ni ya kumtoa Manula na Tundaman kwenda kudaka. Kwa hiyo alijaribu kuokoa michomo lakini haikufanikiwa, mabao yakaendelea kumiminika langoni. Lakini tukio lingine ni kuhusiana na idadi ya magoli ambayo mpaka sasa timu Kiba wamefungwa na timu Samatta. Unajua jumla ya mabao 10 mpaka sasa timu Kiba wamefungwa na timu Samatta. Mwaka 2018 magoli 4, 2019 magoli 6. Sijajua 2020 itakuwa magoli mangapi ama watarudisha, I don't know. Tusubirie 2020 tuione timu Kiba itakuja na mabadiliko gani. Lakini kitu kingine pia ni kuhusiana na refa Othman Kazi ambaye ndani ya sekunde 55 tayari alikwisha toa penalti 2 kwa timu Kiba. Pengine ni historia ambayo inaweza ikawa imewekwa ama ni rekodi ambayo imewekwa kuwa refa wa kwanza kutoa penalti 2 kwa muda mchache. Kama ipo unaweza ukaniandikia kuhusiana na hicho, lakini sekunde 55 zilitosha kwa Othman Kazi kutoa penalti 2 kwa timu Kiba. Lakini tukio ambalo limetikisa zaidi ni kuhusiana na penalti hizo ambazo zilipigwa na mchezaji wa timu Kiba ambaye ni Abdu Kiba. Alikosa penalti zote mbili. Kwa hiyo ndani ya sekunde 55 Othman Kazi alitoa penalti 2 na ndani ya sekunde 55 Abdu Kiba amekosa penalti 2. Hii nayo ni rekodi ambayo tunaweza kusema kwamba imewekwa hapo jana katika mechi ya timu Kiba na timu Samatta. But all in all, yote ambayo yamekusudiwa kufanyika yamefanywa. Shukrani kwa wote ambao walishiriki. Lakini pia Global TV tumekupa update ya yote ambayo yametokea hapo jana kuhusiana na Samakiba Foundation katika uwanja wa Taifa. Kwa update mbalimbali usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nyanzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.